Shout sana kwamba umeamua kuiamini DTV Zone Online Channel, lakini pia kama hujabonyeza alama kengele basi bonyeza kwanza ili kuendelea kupata taarifa zetu zote kutoka hapa, taarifa nyingi za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani. Sasa taarifa ambayo nipasa nikufikishie kwa saa huu ni taarifa ambayo inamhusisha Queen ya Bongo Flava, namzungumzia Zuchu, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake ameweza kufunguka vingi vya kutosha kwamba wazo la ngoma ambayo wao walipanga kuja nayo ni sawa na wazo ambalo amekuja nalo msanii kutokea Nigeria, anamzungumzia Rema, na linafanana kabisa na wazo la mtayarishaji wa muziki wa singeli kutokea hapa nchini Tanzania 255. Sasa ameandika Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake kwamba alipokuwa akifanya kazi ya kutengeneza wimbo na mtayarishaji ambaye ni wa singeli kutokea hapa Tanzania, walikuja na wazo ambalo baadaye lilionekana kufanana karibu kabisa na kazi ambayo amefanya Rema kutokea pale nchini Nigeria. Lakini ameendelea kwa kuandika kwamba nimeamini mimi na producer mkali sana wa singeli, lakini pia tuna wimbo ndani. Aliandika Zuchu akisisitiza kwamba walikuwa wamejipanga kutoa kazi ambayo ina ubunifu wa hali ya juu zaidi. Lakini kitu ambacho kilimshangaza kwa namna moja ama nyingine ni pale ambapo alidokeza kuhusu tukio la kugongana kwa mawazo baina yake pamoja na Rema, msanii kutokea pale nchini Nigeria, kama ambavyo nimekujuza. Na tukumbuke siku za hivi karibuni msanii huyu alionekana na alitoa pini yake moja ambayo inafahamika kama Kelebu. Lakini pia ameendelea kwa kuandika kwamba tukakutana kuulizana kwamba mbona tumegongana wazo, akaandika kwa mshangao. Lakini hata hivyo alihakikisha kuwa walikuwa mbele ya muda kwa kusema, kama mtayarishaji mwenza, najua wazo letu lilikuwa la kwetu kabisa. Lakini pia Zuchu alieleza imani yake kwa mtayarishaji wa muziki wa Tanzania akiamini kwamba wanavuka mipaka ya ubunifu wao, lakini pia tayari kushindana wakali kwa dunia nzima. Unaamini hilo? Lakini aliendelea kwa kuandika kwamba akasema basi kwa kuwa Tanzania ina vipaji sana kiasi kwamba tunaweza kuwaza sawa na ambao wametutangulia, anamaanisha kwa wale ambao mbele ya muda. Lakini pia katika hitimisho aliandika kwamba ninajivunia sana watayarishaji wetu, tunakuwa muda wetu unakaribia. Huo ni ujumbe ambao ameuandika malkia wa muziki wa Bongo Flava na maanisha Zuchu katika Insta story yake kwa siku hii hapa ya leo. Yapi ni maoni yako? Hii hapa ni DTV Zone Online Channel. Nitaenjoy sana kusoma comment yako, lakini pia nikusii tu bonyeza alama kengele iliyokuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu zote, lakini pia endelea kumshirikisha ndugu jamaa na rafiki kwa kuendelea kupata taarifa za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani.